Yeye aruka yani, mimi siwezi kuchukua wewe hiyo unayochukua wewe. Nikamwambia Mr. Jalal, don't make it kufuru. Don't make it kufuru. You are Muslim. Na ukimtajia Uislamu kidogo anarudi ndo anakuwa serious. Yeah. Ah, sorry Mr. Abdul, na just a joke on you. Ulo kazunguka zake uwani. Nyuma huko anakwenda kula ndumu.
Kaenda kulipuiza tena.
Mimi nikanywa supu yangu pale mpaka nikamaliza. Nikamzungukia nyuma kule. Mr. Jalal, what are you doing here? What are you going to do for today? Naambia today is nothing. If you want to sleeping all the day, but you must look my sheep. Kaweka zile nyama zote kwenye friji. Siku ya pili ndo kazi, wamekuja watu pale pale magari yao. Kawapimia kilo, funga kwenye mifuko, wapimia kilo, funga kwenye mifuko, kaondoka nao, wameondoka nazo. Maana tulikatakata yote ile miguu imetoka, tukakatakata vipande nini, akawapimia zile kilo zao, wakaondoka. Naambia Abdul, unaona sasa kama hivi, unamuona Jalali mjinga anaweka kondoo hapa nini, ona hela zinakuja zenyewe hapa. Ujue kwamba Jalali sio kwamba kichaa. Wamwona mke wangu anakuambia wewe kwamba mimi kichaa. Na siku zote hataki kuja tukae huku. Ona hii nyumba nimeinunua, lakini yeye alikuwa hataki kuja huku, anataka akae kule kule Nova Park kwao kule. Ah, ndio hivyo. Naambia kwa nini hataki kukaa huku? Anasema mimi nikija kukaa naye huku anaweza nikamfanya kitu chochote kibaya kwa sababu tuko watu wawili.
Wawili.
Ndio maana siku ile ulipokuja kuomba kazi, yani Abdul, mimi nilikwambia nenda uje. Yaani niliona kama Mungu ameniletea ndugu yangu. Kaambia, ah, hivyo umeona hivyo? Kaambia inshallah basi. Basi Maalim Seif siku zinaenda na ule unga wangu naingia navuta kete tatu. Kila siku ikifika siku kama hivi mpaka ikija kufika mida kama hivi ujue nishavuta kete nne. Sasa siku hiyo yani unga tena umekwisha. Nimepita nimepewa tena Ijumaa, nikapewa tena shilingi 600 yangu.
Rangi 600.
Sasa hii nitakwenda gugu letu, nitakwenda vipi kupata unga hapa? Na ujamaa hataki mimi nitoke hapa hata dakika.
Hakika.
Yani ile siku sasa nilikuwa nataka kwenda gugu letu, kanambia nende nikatafute mpenzi kule, au sio? Alafu hapo hapo akabadilika, akanambia nisende kokote, yeye ndo anatoka yeye na mkewe. Nikaona da, huyu leo nitamwambia hivi ataelewa au? Aya, ngoja tuone. Yaani hiyo Babu Seif nakuambia hivyo, yani unga unavyoharibu maisha Babu Seif. Yaani yote tunaongea story, yani ilikuwa ni maisha tu mazuri. Sasa unga unaanza taratibu kuharibu maisha.
Mazuri.
Kama vile nilivyowaza mwanzo kwamba nitoke kule niachane na wale wakina Bunju ili nije kaa huku ili niache nini?
Unga.
Unga. Lakini bado unga uko kwenye mwili Babu Seif. Basi ile siku pale, da, leo nitatoka vipi leo nikapate unga leo? Kila nikiangalia leo itakuwaje? Nimemaliza asubuhi tu nimepiga kete mbili za mwisho hizo. Ile saa ngapi ngapi niko freshi mida hata mchana, lakini naiwazia kesho nitaamka kesho vipi wakati nitakuwa sina unga?
Nafikiria kinawaka moto.
Yani hapo kichwa kinauma. Nauma kichwa. Na huyu jamaa siku ile kanichungulia kwenye dirisha, au sio? Kaniona mimi navuta kitu fulani, lakini mimi nimemgeuzi chata nimeibidua.
Nigeuzia.
Sasa itakuwa vipi? Nikasema da, leo itakuwaje? Nikasema ngoja tuangalie usiku itakuwaje. Basi nimekaa. Nikasema itakuwaje leo? Nikasema leo acha iwe vyote itakavyokuwa. Kama tutakuja kugombana leo na Mr. Jalali, mwache tugombane naye. Au sio bwana? Mimi sasa vile nilipokaa ndani, mimi katika akili yangu pale, nikiangalia pale uani, naona kuna gari moja haipo, nawaza yeye
Katoka.
au sio bwana? Kumbe yeye hajatoka, yupo mule mule ndani. Basi mimi kuwaza yeye katoka, nikaona gari ile pale, nikaona hii atakuwa mkewe Basi nikazuga pale nje nje pale, kuzuga nje, nikashika barabara ndefu. Yaani ile niko simple tu, sikutaka yani ile kutoka eti kwamba nimebadilisha ajue huyu anatoka anajipamba kwenda sehemu fulani na kipenzi changu, nimechomeka viatu tu. Huyo nikashika barabara ndefu, naambiwa natembea sasa ile barabara ya mashambani. Niende nipate ile Filipi kule, nitafute gugu letu, nibinjuke Restaurant Interest, niende zangu gugu letu.
Mm. Mm.
Basi kabla sijafika huko bwana, kumbe yule katoka mle ndani kuangalia hivi ananiona mimi sipo, kawasha gari unaambiwa. Ananikaja naja kutana naye niko barabarani. Akasimama. Abdul, where are you going? Kwanza nikanata, nikamwambia mimi naenda Mr. Jalal, unakumbuka siku ile umeniambia mimi naenda nikatafute mwanamke bwana, mimi nitakaje bila mwanamke sasa? Wewe una mkeo ndani bwana.
Mm.
Mimi tokea siku ile unaambia na ukabadilika. Akaniambia Abdul, you are crazy. Nikamwambia I'm not a crazy Mr. Jalal. So where are you going? Naambia mimi naenda Tambo Square. Naenda Tambo Square near Mining Bag. Naambia ya. Ananiambia let take you there. Naambia nikaingia ndani ya gari yake.
Mm.
Tukaenda sasa mpaka Mining Bag ile. Mining Bag pale Josta Hospital ile emergency, akasimama kwa kando pale. Nikamwambia mimi hapa ndo pananitosha. Ananiambia sasa kwa nini najua mimi nimekuleta huko?
Mm.
Nikamwambia sijui, nataka ufanye mambo yako haraka sana urudi nyumbani, sio?
Mm.
Haraka sana, nifanye mambo yako haraka sana nikukute nyumbani, sio?
Mm.
Yaani nisipokukuta nyumbani na nyumbani kwangu kukiwa kuna vitu vimepotea, yaani wewe ndo wa kwanza.
Mm. Mm.
Naona ha, huyu bosi huyu.
Kipasua hicho.
Huyu bosi pasua kichwa. Nikaona da. Basi kaniache pale kwenye Josta Hospital, mimi nikapita Tambo Square ile, nikavuka reli, nikaenda zangu Bullet NY11.
Mm.
Kule kwenye geto langu kule.
Mm. Kwa mama huyo.
Kule geto kwa yule mama yangu yule.
Mm.
Kwenda kule namkuta mama yule. Andikuboni mndana wangu mani. Naambia nikuona mama ndiasebenza. Pa Filipi bana sebenza mama wangu mani. Uraiti we na mama. Ah, ni right mimi na mama. Ukolani mani. Andikuboni mndana wangu. Naambia nikuona mama yangu mani. Naambia hapa Bunju vipi? Haja kuja hapa? Ananiambia Bunju hapa, yani ikipita siku mbili tatu haja kuja hapa, haiwezekani. Kila siku anakuja kukuulizia hapa. Kila siku. Juzi kaja na mambo wake usiku, mambo manne kaja nayo hapa. Na namuuliza usiku wa saa ngapi? Ananiambia usiku kama saa 4 usiku. Najiuliza Bunju vipi huyo? Sema ndugu yangu kama vile yani sijui kama vile tumerogezwa vile, yani sijui alikuwaje yule jamaa. Yani bila mimi yani mwanangu ile mbaya, yani mwana ile kishenzi, yani kila anavyokaa yani yeye kichwa chake yake.
Alikuwa mwana sana kwako anakwenda kadjole tu.
Alafu mimi sasa alikuwa ananikubali vipi kwamba anaweza kataka anzishe kitu kibaya mimi nikiwepo, lakini nakataa.
Mm.
Bwana Bunju hivi sio vitu vya kufanya. Kwa maana gani ufanye hivi? Na mshikaji mmoja nadhani unaweza ukawa unamkumbuka Siga, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa toli sasa hivi yuko Brazil bwana, anaitwa Mwajeki.
Mwajeki.
Mwajeki alikuwa toli hivi.
Ya, namkumbuka.
Au sio bwana? Mwajeki huyo jamaa toli alikuwa mteja. Ile Udistock ndo alikuwa raundi zake sana pale. Naona bwana. Basi yule siku hiyo sasa hiyo sijui amekorofishana nini na Mwajeki, unaambiwa yule Bunju akatoa kisu. Yule Mwajeki akataka kumshika mkono yule Bunju, basi akavuta kile kisu kikala hapo. Au sio bwana, kilivyokula akataka kumpelekea tena, akamwambia Bunju, nini wewe? Anaambia Kadjole, mimi nina rosto bwana, alafu wana maunga mifukoni, ndugu zetu wataka kudiva maunga bwana. Kisha mkata damu zatoka.
Yatoka.
Kinoma noma. Na yeye akishikwa na arosto ya unga, eti ya makamasi yanamtoka, alafu eti anayaacha huko. Anaenda kwa Pusha, eti Pusha ajue kwamba ana arosto.
Ana rosto.
Yaani anayaacha kweli ujue, yale makamasi yamemtoka huko, anambia atafuta huku njiani twenda mpaka ukifika sehemu akimtoka ambia mimi tunaingia kwa pushi hivi hivi, ajue kwamba sina kitu leo. Sasa yule Mwajeki naambia vipi huyu jamaa? Sasa mbona kila siku mwamuuzia unga, lakini mbona anapokuja na rosto hivi amumpi unga?
Na ananunua.
Nikamwambia Bunju nigee hicho kisu. Nigee hiyo kapi, akanipa ile kapi nikaikunja vizuri nikaitia mfukoni. Ndio sababu ya kunifanya mimi nianze kumkataa. Kwa sababu kuna vitu yani kishanisababishia vingi tu Maalim Seif, mpaka ile mimi nikienda kulala kwenye mifereji yeye. Umeona ile?
Na hakuna kitu kibaya Rasta Joy kwamba kuwa yani kuwa mtu akili zako anazichezea. Anakuambia fanya hivi basi wewe unafanya, fanya hivi unafanya. Kwa ina maana wewe Rasta Joy ulikuwa unamkubali sana Bunju, akikwambia kitu fulani basi mara moja unakuwa unamuelewa.
Na yeye pia ananielewa mimi.
Yaani anakuelewa.
Yani mimi yeye ananielewa na mimi namuelewa.
Na hiyo yote inatokana kwa sababu ya unga.
Umeona? Sasa kutokana na vile sasa ndo pale nimerudi kwa mama, ndo ananiambia huyu mtu huyu anakuja hapa, azipiti siku mbili anakuja. Yaani ina maana sasa kawa yuko boring, hana mtu wa kuwa na kwenye mipango yake ile.
Kuwa naye.
Maana yake mipango yake yote ilikuwa ni ya wizi tu. Wizi, tuibe tuvute unga, tuibe tuvute unga. Maalim Seif yani inanitia unyonge sana kwenye maisha yani, kwa sababu nimepoteza muda kibao, sio? Yani nimepoteza muda ndo mpaka hivi yani maisha yenyewe tuliokuwa nayo. Yani yote ni hatua za unga. Ulikokutoa mpaka ulivyofikia, yani hii ni hatua za unga, yani unga ni mbaya. Yani kila nikikaa hivi najuta sometime, yani najuta so sometime muda wote. Ndio mpaka yani nimeamua ninywe dawa sasa hivi, yani ninywe dawa niwe nje na unga.
Ndio clear.
Ushaona Babu Seif? Basi nilipomuulizia kule na mbwa huyu anakuja kila siku bwana, anakuja. Basi mama akija huyu mwambie Ijumaa hii inaokuja hii, au sio eh? Mimi nitakuja kukutana naye hapa. Kama sio Ijumaa nitakuja Jumamosi. Yule mama anambia haya uko lani utini mama? Naambia nikona. Nikatoa shilingi 200 nikampa yule mama yule. Hao mama zetu wakikosa ukitoa 200 soma siara. Nikampa 200. Chui chui yule. Na South Africa 200 na chui. Nikampa yule mama 200 ule usiku. Kaambia mama mina ndiamba. Uyamba mndana wangu, naambia na ndiamba. Sasa uyabuya iFilipi, naambia ndiamba iFilipi ma. Ah man, usuku man, upasop man. Pasop the crook man usuku, naambia moja mamangu. Nikatoka pale mimi nikaenda NY14 sasa. Nikaenda kumfuata Pusha huko. Nikaenda kumfuata Pusha, kamtia 400 ile. Kanigea kete kota zile. Nigea kota, kafunga kidude changu narudi. Yani nimetoa Maalim Seif hela yote, yani unga ulipo Maalim Seif, yani hutaki kubaki na hela. Yani ukiwa mteja, mteja ni ataka abaki na unga tu, hela hana habari nayo.
Unataka kubaki na unga da
Nikachukua ile unga ule, nikafunga, nikarudi tena huku huku Tambo Square, nikavuka nyenge ile ya reli, nikaingia Tambo Square, sasa nikarudi zangu kule pale pale Josta pale aliponiacha yule tajiri yangu yule magari. Sasa pale sasa ndo napiga plani nipite hiyo mining begi, nipite Esron Industry 2, nibinjuke highway kule ndo nende zangu Filipi. Na hayo maeneo yote Maalim Seif, hayo maeneo yanakaba hayo. Yo mining begi huko. Huko unakabwa, so huko ndo Tupac kazaliwa. Kuna magorofa mawili imechorwa ile, imechorwa Death Row ile Tupac na wale washikaji zake wote wale, imechorwa juu ya jigorofa moja, yani ukipita huko barabarani ndo unaona.
washikaji zake unaliona
Sasa hapa nitapita vipi hapa? Nikijipekisheni hivi kibagalashia sina, nimekiacha.
da
Yaani ulinzi wa huko sana ukiweka kibagalashia, manake huko maeneo ya huko Waislamu watupu.
pita
Ukiwa kibagalashia una tu tayari roho imesha ona huku sina ulinzi. Manake hamna ananijua kama mimi Muislamu, lakini nikiweka kibagalashia tu wakichungulia Maislamu je. Au huyo unatembea.
Natembea.
Nikabidi sasa nisipite katika njia za mkato, ikabidi nifuate barabara sasa.
Unyooke nayo.
Kando kando ya barabara mpaka nikaimaliza ile mining bag kama nakwenda Rylands, alafu nikakunja sasa nikaingia Esron Industry. Nikatembea tena huko nikavuka highway sasa. Ndo nikaingia njia ya kwenda Philippi. Nikakamata njia yangu ya kuingia mashambani huko mpaka home.
Saa ngapi ilikuwa hiyo?
Nafika home hiyo iko kama saa 12 ya jioni.
Jioni.
Ndio ule mjomba kaka kuna sehemu kakaa. Mimi nawahi hiyo nirudi ili nikafungie nini? Kondoo wale, nikawarudishie niwafungie na wale farasi wake watatu, au sio bwana? Kumbe ule mjomba kuna sehemu kakaa nje ya nyumba yake. Nje ng'ambo ya barabara, ni katika mashamba ya makaburi. Kuna sehemu kenda kakaa kama kuna gogo hivi. Kakaa kwa kule sana, angalia huku kwake.
Kwake.
Yaani kama ningekuja na njia ya kunyuma kwa nyuma nikaingia kwake ingekuwa kesi. Lakini nimekuja na ile barabara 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 mpaka pale. Nikaangalia geti, naona geti liko wazi, nikatoa kufuli ile nikaingia ndani. Naona nyumba iko kimya. Ingia ndani mule nimetulia tulia kidogo, nikaenda kwenye kondoo kule nikawafungua, nikawaleta ndani, nikashunga wale farasi nao nikawaleta ndani sio.
Ndani.
Mara namsikia yeye huko anakohoa. Kashafunga geti kule. Mara namsikia anakohoa.
Ndio.
Amwangalie, kumbe huko yuko nje huyu. Abdul, I saw you coming back man. I saw you, I was somewhere there. Unaona, huyu alikuwa ananitega mimi. Labda naweza nikarudi kinyume nyume hapa kwake nikaja kufanya wizi. Ushanielewa bwana, naweza nikasema nimeondoka, alafu ukarudi ukaja ukaiba, alafu ukarudi tena ukasema sio wewe.
So, yeah.
Umeona hiyo? Yaani hicho ndo ananisuspect sana kwamba huyu siku yote huyu anaweza akaja akaniibia huyu. Umeona bwana? Sasa nikaona da. Haya, namuuliza sasa Mr. Jalal, how are you since that time? I say, now you are, anaambiaje eti sasa hivi wewe mwepesi kidogo eh? Umekwenda kupata huko cherry. You going to get a cherry there. Ni Google it, cheaper cherry. Eti umekwenda kupata wanawake wa urahisi huko. Kumbe mimi mwenzie, mimi mwanamke wangu ni unga, rafiki yangu mkubwa unga. Umeona bwana, nimerudi pale ndani, nikaingia ndani zangu. Nishaingiza wale kondoo nini, nikaingia zangu ndani, nikatulia sasa. Na bonge la arosto tokea ile asubuhi nilivyovuta zile kete zangu tatu, sijavuta tena. Yaani wenyewe pia vile pale uani vile anavyonisemesha, naona kama ananisumbua kichwa, ananichelewesha yani.
Anakuchelewesha
Nikaingia zangu ndani, nikaloo kigaka, nikafunga vizuri dirisha lile.
asije akachungulia tena.
Akachungulia tena, maanake asije akaniletea nini. Nikaweka kimeza changu pale, nikaanza kufanya mambo yangu, tengeneza kokoteri kwanza, nikainyonyea, nikaiweka kando, nikachukua kide chengine, nikatengeneza foili pipe ile, nikamwaga unga pale, nikapiga moto. Moto unatembea tu hapo mpaka linaona da, sasa nimenyooka, nimekuwa binadamu, nimekuwa binadamu leo hii hapa.
Binadamu.
Sinapiga plani sasa, hizi siku zitakapokwenda, Jumamosi nimtafute Bunju. Hapo sasa naingia na akili, Jumamosi nimtafute Bunju, kwa nini anakuja kuniulizia kule? Labda inawezekana ana mipango fulani huyu jamaa.
Mipango.
Siku ya pili nimeamka pale nyumbani fresh, amka ngena nikawafungulia kondoo nini kila kitu.
Kila kitu.
Sijui nini yule jamaa alichoamka nacho kwake. Baada ya mimi kufungia fungia wale kondoo, kaja kule nyuma kwangu. Abdul, today me and you, I don't want any worker in my house. Yaani mimi sitaki mfanyakazi yoyote.
Hapo nyumbani.
Leo hii ndio siku yako uondoke. Sitaki mfanyakazi mimi kwangu. Mr. Jalal, what do you say? Sitaki mfanyakazi. Wewe unaenda kufanya nini Guguletu? Alafu unarudi jioni. Mimi nataka uwepo hapa hapa nyumbani. Nikamwambia Mr. Jalal, hutaki mfanyakazi?
Basi ngojea mimi nichukue vitu vyangu na kwenda zangu. Mimi nikaingia ndani, naambiwa kachukua rasketi yangu nini, au sio bwana? Kaweka hapa, nikamwambia Mr. Jalali, call your wife man. Nataka nimwage, sio mkeo. Basi kakaa nitolea macho. Sasa naona huyu mimi nimemjaribu, kumbe naye huyu anafanya kwe.
Kweli.
Sasa hawezi kunambia sio. Basi akaingia ndani, akaenda akamwambia mkewe, Abdul is going away. Mkewe anamuuliza umemfanya nini Abdul? Anambia no, no, just himself, we want to go away. Mkewe anatoka ndani sasa. Anauliza, Abdul, nini kinachoendelea? Unataka kuondoka kwa sababu gani? Naambia Mr. Jalali kanambia leo hataki mtu wa kazi tena mimi ndani ya nyumba yake. Naambia mkewe akamgeukia ndani. Wewe si umemwambia Abduli kwamba wewe hutaki mtu wa kazi? Anarudi nje, no, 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 sijamwambia Abduli kitu hicho, sijamwambia kabisa mimi. Mkewe akatoka, mkewe akatoka naye, si pale Abduli unasema anaongopa. Sijamwambia mimi hivyo kabisa, sijamwambia hivyo. Abdul, bring back inside, take your stuff inside me. Nachukua tena ile begi narudi ndani, naona da, huyu kweli bosi kichaa, huyu bosi kichaa, yani huyu naye huyu taira ndio huyo, ay.
Unajiuliza yani
Yaani huyu ni bosi kichaa taira. Nikarudi zangu ndani. Nimekaa ndani mle kimya, namsikia tena kagonga gaga gaga. Katoka. Kaka nikafungua. What you say Mr. Jalal? Anambia Abdul, sorry man. I don't know, sometime even I'm talking something I don't know how I'm talking about it. Yaani mimi muda mwingine naongea pia sijui ninachokiongea.
nimechokiongea.
Sijui uhai wangu unakaribia kuondoka. Manake sielewi yani vitu vingine vinavyotokea. Nikamwambia Mr. Jalal, mi sina hata la kukujibu sio.
Yaani nguvu zimekuishia
Yani hata la kukujibu sina. Yani umekuja sasa hivi umesema mimi niondoke, wewe ndo umwambia mkeo kule kwamba mimi ndo nimetaka kuondoka, wakati wewe ndo umeniambia gugu letu naenda kufuata nini huko.
na akakupeleka
Na yeye kenda kanipeleka kule. Nikaona da, huyu kweli yule mkewe anavyomwambia, anavyoniambia sometime wewe bosi wako kichaa, huyu kweli kichaa huyu jamaa. Huyu kichaa, huyu kichaa. Basi siku ile mimi nikarudi zangu ndani, kaja Jumanne ile, Jumatano nimekaa pale kwake tena asubuhi, fanya shughuli zangu zile zile, nifagia fagia, ni si niko home Maalim Seif, yani kila siku nikitoka shughuli zangu zile Sasa ile siku ile kufanya ile shughuli akaniambia, Abdul, you must prepare potatoes today.
zile zile za pale nyumbani.
Yani ni menye viazi vile. Na vitunguu pia nikate, kuna oda kaipata hafla.